Ilipitisha sheria ya bunge ya umiliki wa mali kwenye ndoa yapata miaka 5 iliyopita. Ilikuwa mojawapo wa sheria kadhaa zinazolinda haki za wanawake kumiliki mali kwenye ndoa.
Hata hivyo, tamaduni za jamii tofauti ambazo zinatambua umiliki wa mali ya ndoa kuwa chini ya mwanaume na ukosefu wa maarifa kumewaacha wanawake wengi kupigania umiliki wa ardhi kwenye ndoa.
Na mfano wa wanawake waliojipata katika hali hii ni Beatrice Oduor na Mildred Atieno, wote kutoka kaunti ya Busia, ambao wamekuwa wenyeji wa mahakama kuzuia kupokonywa mali na watu kutoka familia za mabwana kwao.
Margaret Atieno alitambua bayana mambo hayakuwa shwari wakati alipokabidhiwa kipande kidogo cha ardhi ya mumewe mwaka 2016 na kupewa onyo asidhubutu kugusa kipande kingine kilichosalia.
Sasa ilifika wakati wameenda Nairobi, wamekaa huko mpaka baba yao mdogo amewanyang'anya shamba. Sasa wakishanyang'anywa shamba, wakakuja wakaona vile nimebaki hapa mama mjane, wataninyang'anya shamba. Sasa hii shamba nilikasa mwendo mpaka nimekaa hapa hiyo miaka yote, nimeshikwa, nimefungwa korinda mara tatu. Nikishafungwa korinda, hata mtoto wangu kazi ikakosa kwa ajili alikuwa amebaki hapa kungoja wadogo.
Mwanamke huyo wa umri wa makamo kutoka kijiji cha Ilari, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, alijulishwa kwamba urithi wa ardhi ni swala ambalo kwa kawaida hushughulikiwa na wanaume.
Mimi ni mwanamke, ati mwanamke hawezi kubaki kwa shamba ya bwana yake, na mimi bwana yangu aliniacha na watoto watano, vijana wawili na wasichana watatu.
Mjane mwingine Beatrice Oduor kutoka kijiji hicho pia na mingi ya kusimulia.
Bwanangu alikufa mwaka wa 2005, akaniachia watoto watano, na watoto nimeendelea kuwa nao na nilikuwa angali wadogo.
Kulingana na Beatrice, kujenga nyumba mpya baada ya ile alimokuwa akiishi kuporomoka ilikuwa sawa na kushuka msongoma, kwani jamaa na mumewe walimzuia kutekeleza ujenzi huo. Ilibidi chifu wa eneo hilo kuingilia kati ili kumwezesha Beatrice aliyempoteza mumewe mwaka 2015 kujenga nyumba hiyo.
Kujenga nyumba ilikuwa shida, nilisumbukana mpaka nikapitia kwa assistant chief, ndakatumanisha liguru, ndakakuja kuuliza wasemeji wangu, ndo wakaitikia mimi kujenga nyumba.
Wajane hao wawili wakiwa mfano tu wa yale wanawake wengi hupitia wanapojaribu kurithi mali ya mabwana wao.
Article 27 ya katiba yetu 2010 inapatia wakina mama na widows na wasichana nguvu ya urithi mali katika jamii ama mali ya marehemu, na ikiwa watapakuliwa, wanatakiwa waende kotini ili washughulikiwe kule, ili wapate haki zao kupitia kotini.
Mkurugenzi wa mpango wa utoaji elimu ya kuwapa uwezo wakazi mashinani Mary Makoha anasema wengi wa wanawake katika kaunti ya Busia wanakumbwa na wakati mgumu kumiliki mali, hasa wale wanaopania urithi wa mali. Wamelaumu hali hii kwa tamaduni ambazo zimewazuia kumiliki na kuuza mali kama wanawake.
In our community, women have no right to own land. So we have seen cases where even a father dies and he never had sons. Then you get like now, the cousins, the sons to his brother, come and chase away the sisters from their land, which is rightfully theirs. And then you get like when it comes to succession, women have totally been left out. We've had women going to court demanding for land.